Kagera Sugar leo wanamkaribisha mwananchi Yanga Sports Club katika dimba la Kaitaba kumenyana katika mchezo wa ligi kuu ya NBC majira ya saa 10 za jioni. Kila mmoja ana mtazamo wake na kwenda kuzungumza na shabiki wa Yanga Sports Club Mzee wa Mashuka atuambie mtazamo wake ukoje. Ikiwa hii ni Mpenja TV. Jina langu ni Jenny Kishai na aliye nyuma ya kamera huko ni Justin Kasimba. Tunadhaminiwa na K4 Security, mabingwa ulinzi bora na yenye uhakika zaidi. New Tech Furnitures, wauzaji wa furniture kutoka Uturuki za majumbani na maofisini. Wanapatikana Mbezi Beach mkabala na hospitali ya Masana. Mzee wa Mashuka, uko vizuri?
Niko poa kabisa dada yangu, yani kama kawaida naenda kutana wala senene.
Una vibe kubwa. Senene vipi? Ah, ndo huko Kagera.
Kagera, wewe naenda kukutana wala senene sasa, wala senene na da Young African Sports Club wapi na wapi?
Kama mnamchapa.
Yani tunatandika kama hatuna akili nzuri. Ujue nikwambie kitu? Niliongea juzi nikasema kwamba mechi ya Yanga na wale housing housing watajijua wenyewe.
Hausang.
Sasa awe housing watajua wenyewe kwamba tulikuwa tunafanya home up, mazoezi ya kuweka misuli sawa kwa ajili ya kwenda kukabiliana na Kagera Sugar. Lakini sasa leo tunasema kwamba Kagera sisi wanayanga hatuna huruma.
Kama mtamchabanga.
Yaani huruma tulishaifuta toka zamani, na ilishaongea tena, naongea tena. Bado tuna maumivu na Ihefu. Kwa kidonda kile hakijapona. Kwa hiyo ina maana kwamba watatusamee kwa siku ya leo. Yaani wala senene mtatusamee kwamba sisi wanayanga tumekuja kama mbogo. Tumecharuka.
Mmecharuka vibaya mno.
Yaani nakwambia kinachoenda kuwatokea pale hawataamini mpaka dakika 90 zinaisha.
Unajiamini sana.
Najiamini kutokana na mchezaji niliyemsajili kwa msimu huu. Kwa sababu ujue watu walikuwa hawajamjua kwamba Guede ni nani katika historia yake ya mpira. Ila ukitaka kujua historia yake ya
Nimeambiwa msiseme Guede, mseme Gede.
Guede. Basi sawa, yote ni heli kwa sababu ni jina tu limeshaunganika. Kwa ukifuatilia historia yake, nimepata kufuatilia historia yake usiku sijalala. Ili ni kwa sababu hatujamuona akicheza uwanjani, ila lakini kaamua kufuatilia historia yake ya mpira.
Inasemaje?
Yaani historia yake ya mpira nimeangalia, unaambiwa kacheza mechi 75 katika ardhi ya Uarabuni, katika timu tofauti tofauti. Mechi 70 lakini katia kambani goli 78.
Akazidi kuliko mechi alizocheza.
Yaani goli alizofunga na mechi alizocheza ni ndogo. Yaani kwamba magoli ni mengi kuliko mechi alizocheza. Kwa hiyo ina maana kwamba tutegemee kupata mazuri kutoka kwake wanayanga. Kwa sababu yeye, na ndo maana yeye mwenyewe amesema kwamba siji kuuza sura. Nimekuja kufanya kazi. Sasa ndo wataamini kwamba mimi ni nani. Yaani kwa yule mtu nilivyomwangalia na nilivyoangalia rekodi yake, yani hata awepo tu peke yake uwanjani, afu watu wengine wawe 32 na bado anatia kamba. Yani yeye ndo awe kipa, awe beki, awe kiungo, awe winga, alafu awe forward.
Na wengine wa benchi.
Yani na unaweza kukuta kipande kimoja kiko benchi.
Sasa tunasema 32 kwamba huku siku 11 11. Sasa wale 10 wa benchi kwa wachukue huku na huku acheze nao.
Na wengi wale alafu TFF waruhusu watu 15 wawe benchi. Alafu ndo wabaki peke yake. Yani yeye yuko peke yake. Kama atahitaji msaada tunaweka baka tu basi kule nyuma. Imeisha hiyo.
Mmemaliza shughuli.
Yaani tumemaliza shughuli kwa sababu yule ni mtu hatari sana. Yaani na kama utaka ili uamini leo utamshuhudia. Mimi sikufichi. Yaani yule ni mchezaji hatari matata sana. Ila yani wa Tanzania au timu ambazo ziko legelege katika ardhi ya Tanzania, kwa sababu timu ambazo ziko legelege ni nyingi. Yeye ni timu ambazo ziko legelege atafunga sana.
Legelege kama timu gani?
Timu zipo nyingi kwa sababu ukiangalia historia kwanza tufanye hivi. Tuangalie timu zile legelege tulizozifunga 5-5 zile ambazo tumezifunga.
Kwamba timu ambazo mmezifunga 5 KMC, JKT Tanzania, mtani wenu Simba, na ile ilikuwa ni ligi ya mabingwa Afrika Asas kutoka Djibouti.
Bado tena na huyo mwingine na kwa sababu ukiangalia sasa na huyo housing. Kwa hiyo timu 5 hizi, yani timu ambazo tulifunga 5-5 na maana ni legelege.
Ni wasau hawa Hausang.
Zile ambazo tumefunga 5. Kwa hiyo sasa ina maana kwenye marudiano, kwa sababu ile ilikuwa ni raundi ya kwanza, kwenye raundi ya pili wajipange.
Yupo Simba ambaye kasajili kweli kweli na yeye hapa.
Kasajili kamsajili nani?
Pa Omar Jobe katupia striker wa magoli unaambiwa atafunga sana.
Nani jo? Nani? Kitu kunachoambiwa kwamba uache unafiki ni masuala kama haya. Yaani masuala kama haya mimi sitaki kuwa mnafiki kabisa. Simba wamesajili wachezaji hawa
Watatu vipi tena ambaye ni nani na nani uliowaona wewe, lakini imezidi hao.
watatu wa kigeni. Mmoja alikuwa anaumwa macho, hujui. Sema hujui.
Mmoja alikuwa anaumwa macho. Kuna wachezaji watano wa Simba walikuwa wanaumwa macho siku ile.
Yupi?
Hawakucheza. Ndio maana
Hawakucheza ndio. Asemaje alisema hiyo?
walikuwa alisema kwa watano walikuwa wanaumwa macho ambao alikuwa wanamuita nani, Bakari Sale.
Bakari Sari.
Alikuwa anaumwa macho.
Ungo mtaalamu huyo.
Alikuwa anaumwa macho. Alafu na kuna mwingine alikuwa nani huyu Shemaloni alikuwa anaumwa macho. Alafu kuna nani huyu golikipa wao nani Alisalimu alikuwa anaumwa macho. Manula alisema sichezi, nimetoka nimechoka, kwa sababu kuna mwingine yeye alisema sichezi kwa sababu nimechoka, nimetoka AFCON, nimetoka kuisaidia Tanzania.
Ndio alisema hivyo.
Lakini kuna mwingine akajifanya yani mti mkavu hauchimbwi dawa, akaenda akacheza. Yule atakuja kufia uwanjani.
Anajua sana boli yule.
Ajui mbeba tu ndio hivyo tena, mti mkavu hauchimbwi dawa. Kwa sasa waliokuwa wanaumwa macho katika wasajili watatu waliowasajili, kidogo naimuona at least afadhali ni huyu aliyomtoa Zambia. Yaani kidogo kwa mbali walomtoa Zambia kidogo anaweza kafanya kitu. Lakini huyo unayesema alifunga goli, huyo Michael, si Michael, yule Michael ndo kidogo afadhali.
Mjomba Fred Michael unamzungumzia. Alitoa assist huyo.
Lakini unayesema alifunga goli si
Jobe pa Omar Jobe.
Jobe. Huyo Jobe na huyo ni mwingine, huyo nilimtaja huyo mpaka sasa hivi hajaumwa, hajapona macho.
Bakari Sari.
Kwa hawa wachezaji wazuri wawili hawa, mimi na imani wamepigwa. Yaani tusiangalie kufunga goli, tusiangalie kufunga goli.
Pa Omar Jobe na Babakar Sari.
Yaani tuangalie mtu anavoingia uwanjani na anafanya kitu gani. Ushaelewa? Kwa hiyo ina maana kitu alichokifanya alivyoingia ndani, hapana, sikumuelewa kusema kweli. Hata ile goli kwa sababu amekuta. Sasa kama unataka kujua sio mchezaji. Kesho tarehe 3, si wanacheza kesho. Tutakutana tu. Sisi sio milima.
Unaamini anakwenda kufungwa na Mashujaa au?
Hata sipofungwa, ila katika usajili waliofanya na imani watamkataa kesho.
Hatofanya chochote, hatofunga goli.
Yaani nasema hivi, mimi nimewaambia kwamba kitu kingine kwamba zile 5 tulizowafunga zinakuja kujirudia mara mbili yake.
Akati umeambiwa atafunga sana yule. Kama mnakuja kuwapiga 10.
Yaani sisi tunaenda na tarehe. Itakuwa tarehe 8 siku hiyo. Kwa sababu sisi tulikuwa tarehe 5 tukafunga goli 5. Sasa siku itakuwa tarehe 8.
Wewe itakuwa goli ngapi?
Itakuwa goli 8.
Sawa, kwenye huu mchezo wewe ambaye unatizama kila ukichungulia unaona kabisa huyu leo anaingia nyavuni. Nani?
Kwa siku ya leo, kwa mechi ya leo. Sasa yani wanaoingia nyavuni ni Pacome. Pacome anaingia wavuni.
Zuzwao.
Pacome anaingia wavuni, ila sijajua kitu ambacho kwamba nashindwa kukielewa goli la kwanza. Ila Pacome, Maxi na Guede. Yaani hawa wachezaji watatu watafanya jambo kubwa sana.
Kwa ni goli 3 1-1 hapo.
Sio moja moja, huyu anaondoka na mpira. Huyu mchezaji mpya anaondoka na mpira.
Joseph Guede.
Yaani tuna goli 5.
Yaani 5 mnamfunga Kagera Sugar.
Yaani tunashinda goli, yani goli 5. Yaani ndio maana nimesema kwamba tusamehe.
Kwani Kagera unawachukuliaje?
Kagera.
Wana kocha mpya, halafu mzoefu kinoma.
Kagera, nisikilize nikwambie.
Fred Felix Minziro.
Yaani Kagera nasema hivi, yani Kagera, yani ni sawa na kukutana na Simba, ni sawa na kukutana na Mtibwa, ni sawa na kukutana na KMC, ni sawa na yani ni sawa na timu zingine hizi hapa ndogo.
Baba Isaya huyo.
Kwa sababu ndio timu ndogo ambazo zimesalia hapa Tanzania.
Wacha inyeshe.
Tuone panapovuja.
Sawa, na mimi naweka nukta hapo. Wacha inyeshe tuone wapi panapovuja. Muda ukifika na dakika 90 za mchezo ndizo ambazo zitaamua kama ni wenyeji wa mchezo Kagera Sugar ama ni wageni wa mchezo wananchi Yanga Sports Club. Kumbuka wananchi Yanga ni mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC na wanasema kwamba wanataka kutetea kombe lao, wanyanyue kwapa na maisha mengine yaendelee. Jina langu ni Jenny Kishaina, aliye nyuma ya kamera huko ni Justin Kasimba.